Jina pamoja na anwani za mashahidi wakati wa committal proceedings, na asipoitumia haki hiyo inakuwa haihesabiki tena na inabaki kuwa fadhila ya mahakama, akinukuu kifungu cha 264 cha sheria ya mwenendo wa jinai ndicho kinachompa mshtakiwa haki ya mashahidi kuandikwa. Akimalizia mawasilisho yake, Tundu Lissu amesema kwamba utaratibu wote ambao umetumika kumleta katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akitokea Mbinga alikokamatiwa ni batili. Hivyo akaitaka mahakama kufuta mashauri yote na kumwachia huru. Ameikoleza hoja hiyo kwa kusema kwamba haiwezekani kuipa mahakama ya Kisutu mamlaka ambayo haina. Jaji Dastan Ndunguru ameahirisha shauri hilo kwa kusema kwamba amesikiliza hoja za pande zote mbili, hivyo kesi inaahirishwa hadi Jumatatu ya Septemba 15 mwaka 2025 majira ya saa 3 kamili asubuhi ili apate muda wa kupitia hoja za pande mbili kabla ya kutoa uamuzi siku hiyo. Franki Kashonde, EATV.
Asante Franki.